Tangu Februari 14, wakati waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda walipouteka mji wa Bukavu, mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kusini, karibu Wakongo 10,000 waliotoroka wakihofia kuuawa na waasi wamepokelewa nchini Burundi. Serikali ya Burundi inaeleza kwamba Wakongo hao waliingia kupitia mpaka rasmi wa Gatumba au kwa kuvuka mto Rusizi katika mikoa ya Bubanza na Cibitoke na kuelekea kwenye vituo vya kupokea wakimbizi vya Gihanga mkoani Bubanza na Cibitoke kwa ajili ya kutambuliwa na kutenganishwa kulingana na mahitaji yao maalum kama vile kijeshi, raia, wagonjwa na watoto. Burundi inahakikisha kuwa inashirikiana kwa karibu na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kutatua matatizo yanayohusiana na mapokezi ya watu hao wanaotoroka nchi yao. Katika jiji la Bukavu lililotekwa na waasi, maisha bado hayajarejea kuwa ya kawaida. Tangu Ijumaa iliyopita, shughuli zote zimekwama kutokana na uporaji uliofuatia kuondoka kwa vikosi vya wanajeshi wa Kongo katika mji huo wakati waasi walikuwa wakipiga kambi huko Kavumu. Siku ya Jumatatu, Bukavu ilionekana kama jiji lisilo na shughuli. Shughuli zote zimesimama, maduka yamefungwa huku mengi yakiwa yameporwa, milango ikiwa wazi. Jiji ni chafu na takataka na vifusi vya bidhaa zilizoporwa vinaonekana mitaani kote. Wakazi wamejificha kwenye nyumba zao, shule hazijafungua milango yao. Ni teksi na pikipiki chache tu ndizo zilizoonekana mwanzoni mwa juma. Katika taarifa yake Jumapili iliyopita, serikali ilishtumu Rwanda kwa kukataa kuheshimu mahitimisho ya mkutano wa hivi karibuni wa pamoja wa EAC na SADC. Serikali ya Kinshasa ilitoa wito kwa wakazi wa Bukavu kukaa salama, ikiongeza kuwa miji ya Bukavu na Goma pamoja na maeneo yote yanayokaliwa katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini yanasalia kuwa ishara ya upinzani wa Kongo. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.